Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah.
Na mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo nataka nikuletea update hii hapa ambayo inamhusu King himself, yani ALIKIBA. Ni kwamba kama mnavyofahamu kwamba ALIKIBA ni moja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao kiukweli wana karakta yao tofauti sana, yani tabia za ALIKIBA hazifanani na wasanii wengine wengi katika game ya Bongo Flava. Ni kwamba ALIKIBA yeye ni uwaga ni msiri, hiyo ni moja kati ya sifa ambazo za kipekee alizonazo msanii huyo ALIKIBA. So ni kwamba wasanii wengi sana ambao kwa muda huu hapa wa mwezi huu wa RAMADHANI huwa wanatoa misaada kwa watu tofauti tofauti kama vile kufutulisha pamoja na kusaidia watu ambao wanakutana na matatizo ya hapa na pale, lakini ALIKIBA ni kwa muda kidogo tumemwona yuko kimya. Kumbe kuna vitu vyake ambavyo anafanya, yani kuna charity work, kuna ile misaada ambayo ALIKIBA anafanya, lakini anafanya kwa mbinu fulani hivi tunaitaga low key, yani ni kwamba vitu ambavyo anavifanya wakiwa wanatoa misaada huwaga haiti waandishi wa habari kabisa, tofauti na wasanii wengine. Yeye huwaga haiti waandishi wa habari, huwa anaenda anatoa tu msaada and then baada ya hapo anaendelea na mambo yake mengine ya kawaida ya kila siku. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini hapa kwa bahati nzuri sisi kama Drama TZ bwana tumefukua fukua, tumefukunyua za hapa na pale, tukapata update kwamba bwana ALIKIBA ameenda katika mahospitali mbalimbali kusaidia wakina mama ambao wametoka kujifungua na vitu vingine kama hivyo, na kutoa misaada juu ya wale watoto yatima, na amesaidia wamama ambao wamejifungua mahospitalini. Pia vile vile ametoa kiasi cha pesa kwa ajili ya kusupport zile orphanage. Orphanage ni yale makazi ya watoto yatima pamoja na watoto yatima wenyewe pia, hususan kwa mwezi huu hapa RAMADHANI kwa ajili ya iftari na vitu vingine kama hivyo na matumizi ya muhimu kwa mwezi huu wa RAMADHANI. So hicho ni kitu ambacho ni sadaka ambao ametoa ALIKIBA, lakini tusamee tu ni kwamba tumekosa picha, lakini baadhi ya picha ambazo tumezipata ni hizo hapo. Lakini pia vile vile ni kwamba kama unavyofahamu ni kwamba ALIKIBA katika vitu kama hivi akiwa anafanya huaga anafanya kwa siri kubwa kiasi kwamba huaga hawaiti kabisa waandishi wa habari. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Je, unazungumziaje issue nzima ya ALIKIBA kufanya vitu kama hivi bila kuita waandishi wa habari, na unazungumziaje idea nzima ya ALIKIBA kuamua kutoa na kusaidia watu ambao wana uhitaji kwa mwezi huu hapa RAMADHANI? Dondosha maoni yako katika comment section, dondosha maoni yako kuzungumzia King Kiba yeye mwenyewe ukiwa kama mdau, na pia vile vile usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Hii ndio Drama TZ, tuko hapa kwa ajili ya kuletea updates zote moto moto mpaka kama hizi hapa ambazo ziko chini ya carpet ambazo watu wengi hawana habari. So that's it, kuwa karibu na channel yetu, like, comment na kushare. Yeah.